Hii ni Mtoro TV.
Rahmani Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'ala al-islama dinan qayyima. Wassalatu wassalamu ala rasuli alladhi ursila bil haqqi bashiran wa nadhira wadaiyan ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi kama sallaita ala Ibrahima wa ala alihi Ibrahima fil alamina innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, ndugu zangu katika dini, darasa yetu ni darasa muhimu kijamii, kwamba namna gani uishi na adui yako. Nadhani bila shaka waandalizi wa darasa hii walizingatia maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam pale anapotuambia wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, tangamana na watu, kwa maana uamiliane na watu, uishi na watu kwa tabia njema. Na maadui ni watu. Vipi utaishi na maadui kwa tabia njema? Ndio hapo darasa yetu ikawa namna ya kuishi na adui yako. Ndugu zangu, adui ni yule ambaye aliyepetuka utu, ikiwa ni jini au ni mtu, basi atakuwa ni mtu aliyepetuka utu wa mtu. Na kupetuka utu ni kule kukosesha haki ya mtu na haki za mwanadamu. Tujizungumzie sisi, haki ya mwanadamu zipo za aina tatu. Kuichezea haki ya mwanadamu na kuivuruga mpaka mtu awe adui yako ni sehemu tatu. Moja, nafsi. Haki ya binadamu kwenye nafsi. Ukivuruga nafsi ya mtu na ukaichezea nafsi ya mtu, utatengeneza uadui. Lakini la pili, mali. Ukichezea mali ya mtu, ukaivuruga mali ya mtu, ukaiba, ukafanyaje, utatengeneza uadui. Jambo la tatu ni heshima. Haya mambo matatu haya ndio ambayo ndio sosi ya kivurugwa, yanatengeneza kitu kinachoitwa uadui. Hapo mtu atakuwa anavuka mipaka, ya'taddu hudud albashariya, atavuka ile mipaka ya kiubinadamu ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka kwa kila mtu. Ndio sababu Mwenyezi Mtume sallallahu alayhi wasallam akaifanya hutuba yake ya mwisho kabisa katika viwanja vya Maka iwe ni hutuba itakayohusu utu wa mwanadamu kwenye mambo hayo matatu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun bainakum ka hurmati yaumikum hadha, akiwa na maana ya kwamba hakika damu zenu, Sema damu ndio maana ya nafsi, na mali zenu na heshima zenu ni haramu baina yenu, kati yenu nyinyi, kama ilivyokuwa haramu siku yenu hii. Khutba hii ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam inakuwa inatuchapia darsa kwamba mtu akigusa hivyo vitu vitatu hivyo alivyokataza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mtu, ndio ashatengeneza uadui baina yake na huyo mtu. Lakini labda sasa tuseme adui yako ushamjua, uishi naye vipi sasa? Tukirudi kwenye point iliyotukusanya kwa ajili ya darasa hii ambayo ni hijira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka kupatikana kalenda ya Uislamu, ni kwamba Mtume aliishi vipindi viwili. Ukisema Mtume kwa kuzingatia maeneo, maana yake unataja Maka na Madina. Kwa hiyo kwa Maka na Madina ndio kunatutengenezea aina mbili kuu ya maadui. Maka, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiishi na washirikina, ndio maadui zake wakubwa. Lakini Madina alikuwa maadui zake wakubwa ni Mayahudi, ni ahlul kitabi, ni watu waliopewa kitabu, watu wanaijua hakika ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini wote ni maadui. Hawa maadui wa Maka walikuwa ni wajinga, maadui wa Madina walikuwa ni waerevu. Kwa hiyo hapo tunatengeneza maadui ya aina mbili, kuna adui mjinga na adui mwerevu. Adui mjinga kuna namna yake ya kuamiliana naye, kuishi naye, na adui mwerevu kuna namna yake ya kuishi naye. Ujinga wa washirikina ulikuwa ni nini? Ulikuwa unadhani kwamba huyu Mtume Muhammad jaa liyusafihu alihatihim, amekuja kuwatia upumbavu miungu yao, amekuja kuwatoa katika dini yao iliyokuwa ya sawasawa na njia iliyokuwa ya sawasawa. Kwa hiyo huyu kaja kuvuruga utaratibu unaotakikana wa maisha ya mwanadamu. Ujinga waliokuwa nao hawakujua kwamba huyu amekuja kutengeneza.
Hii ni Mtoro TV.